Kuna watu ambao lazima wapigane ili waweze kumiliki vitu ndani ya maisha yao. Kama ni ndoa, lazima wapigane waingie. Kama ni biashara, lazima waingie vitani. Kama ni chochote kile wanataka kupokea, lazima wapigane. Ni kwa sababu system inasema hivyo. Wengine hawatapigana, wengine watapigana. Na kwa nini wengine lazima wapigane? Ni kwa sababu adui, inaweza kuwa kuna mtu kwenye familia alifungua mlango, adui akapata nafasi. So ukiona vitu kwako vinakuwa vigumu, it is a sign kwamba unatakiwa upigane, sio ukate tamaa, sio utafute sumu useme nataka kufa. Ni wewe kwenda kupigana. Biblia inasema mpumbavu ni yule ajilinganishaye na mwingine, kwamba mbona wengine anapata mwingine hapati. Aha, labda matendo ya wazazi wako zamani ni tofauti na matendo ya wazazi wake zamani. Matendo ya babu zako ya kizazi chako ni tofauti na matendo ya kizazi chenu. So you must be at your position to fight, ya kupigana ili upokee milki zako sahihi. Na ndio maana tunawasihi Wakristo, muda wa kulalamika umeisha. It is time to go to war. Anasema nitajivika silaha, nitajivika silaha, na nini kitasimama kinyume na Zerubabel? May God bless you. Jesus.